Ni Mkristo ambaye unanisikiza, kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu hutabiri kuhusu maisha yetu, na wengi wa Wakristo ambao wanatabiriwa kuhusu success yao, wengi wetu Mwenyezi Mungu kuonyesha maisha mazuri kesho, Mwenyezi Mungu kuonyesha mambo yamebadilika kesho, labda kupitia ndoto ama kupitia kwa manabii tofauti tofauti. Lakini ni sababu gani ambayo inafanya utabiri ambayo imetabiriwa ikose kufanikiwa? Ni kwa nini? Watu wengi wamejiuliza kwa nini Wakristo wengi tunaomba na Mwenyezi Mungu anatabiri kuhusu maisha yetu ya kesho na bado umaskini imezidi kusimama na kuwa nguzo ya maisha yetu. Ningependa kuongelea mambo machache sana ambayo yanaweza kuwa yanafanya mpaka utabiri ambayo inatabiriwa isiweze kutokea kwenye maisha yetu. Okay, jambo ya kwanza ni kutoomba. Watu wengi sana after wametabiriwa kuhusu maisha yao ya kesho, wao hukosa kuomba kabisa. Naona ile kabisa, wakiona wametabiriwa kitu kizuri, wanaenda wana relax, wanasema Mwenyezi Mungu ameshatenda. Na ukweli ambayo iko ni kwamba Mwenyezi Mungu akikuonyesha kwamba kuna success mbele, lazima ujue kwamba kuna vita ili ufike kwa hiyo success. Inamaanisha mtu lazima uweze kuomba, lazima uweze kujituma kabisa, uombe kila siku kuhusu hiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuonyesha. Lakini Mungu akikuonyesha jambo na uende ulale na utulie, ukweli yenye iko, kuna uwezekano mkubwa sana uweze kufail. Kwa mfano wana wa Israel kwa Biblia walikuwa wametumwa, walikuwa wanaenda vita kupigana na mfalme wa Moab. Okay? Na hata Mwenyezi Mungu mwenyewe akatabiri kwamba kupitia nabii Elisha kwamba wanaenda kuishinda vita hiyo. Lakini walivyokuwa kwa hiyo vita, wao walienda wakarelax kwa sababu imeshatabiriwa kwamba wanaenda kushinda vita. Na ukweli yenye iko, walishindwa. Walishindwa aje? Mfalme wa Moab alipoona Wanaisraeli wanashinda, alimtoa mtoto wake wa kipekee mwenye alifaa kuwa mfalme, akamtoa sacrifice, na hiyo sacrifice ikaleta uoga kwa Wanaisraeli wote, na Wanaisraeli wakalose vita. So wakati Mwenyezi Mungu ametabiri kitu, lazima ujue kwamba kuna ufalme ya giza ambayo inapigana na wewe ili usiweze kufanikiwa. Na ndio kwa maana lazima ujitume zaidi kwa maombi, lazima tu uombe kabisa, hata kama imesemekana hii mwaka ni yako, lazima tu ujitume. Jambo la pili ambayo inafanya utabiri haitokei kwa maisha ya binadamu ni ya kwanza, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anaongelea kwamba umefaulu, umesucceed, lakini Mwenyezi Mungu aongelei wewe kusucceed, bali anaongelea wajukuu wako ama watoto wako, because venye uko hivi una represent your roots. Kuna watoto ambao, kuna generation ambayo inatoka chini ambayo ni yako, ambayo wewe mwenyewe unawa represent. So Mungu anaweza kuwa anaongelea akisema kwamba umesucceed, lakini aongelei kwa maisha yako, anaongelea kwamba watoto wako wanaweza kuja kuwa successful. Okay? Wanaweza kuja kuwa successful. Okay? So Mwenyezi Mungu akiongelesha Abraham, alikuwa anamwambia anaenda kumfanya awe na watoto wengi kama nyota juu ya anga. Lakini Abraham, hiyo ilikuja ikatokea baada ya watoto wa Abraham, hata Abraham hakuwaona, alifariki, wakazaana baadaye, wakazaana mpaka Israel ikawa nation ya watu wengi sana. So Mwenyezi Mungu anaweza kuwa anakuongelesha wewe, lakini anarifaa kwa watoto wako. So usiwe na pressure wakati Mwenyezi Mungu ameleta prophecy na haijafanyika, uanze kuwa na pressure nyingi. No, just settle down. God knows everything about your life. Another thing ambayo inafanya prophecy ambayo tunakaa prophesied isiwe successful ni wakati una mix mbili. Wakati una mix Mungu with other gods, Mwenyezi Mungu huwa na hasira inamuingia, hasira inampanda, na kupitia hiyo kuna uwezekano prophecy ambayo imekaa prophesied for many years isiweze ku happen. Tena Mwenyezi Mungu ana hate hiyo kitu sana. Okay? Wakati Mwenyezi Mungu amekuongelesha akakwambia kuna kitu anaenda kukufanyia, just trust God, because Psalms inatuambia blessed are the people who trust on the Lord. Now trust in God no matter what. So inafikanga God amekuonyesha prophecy about your life. Leo uko kwa huu nabii, kesho uko kwa nabii mwingine, ukijaribu kuharakisha hiyo prophecy ifanyike. Okay? Alafu Mwenyezi Mungu anakasirika na wewe because kama leo uko kwa huyu, kesho uko kwa yule, Mwenyezi Mungu anakuhesabu kama kahaba. Sijui kama unanielewa ama unanipata. So Mwenyezi Mungu akiongelea kitu ama akikuonyesha kitu ukiwa unalala about your future, about your life, just trust him.
Na uachie Mwenyezi Mungu in his own time, he will make it happen. Na uombee sana, usiende tu relax na uweze kulala. Another thing about success yenye imekaa prophesize ambayo utapata na haihappen ni kwa sababu hii moja, temptation, especially sexual temptation. Wakati God ameleta prophecy kwamba uta succeed, mfano mzuri sana ni Joseph ama Yusuf kwa wengi ambao mnamjua. Alikuwa prophesied kwa ndoto akiwa analala kwamba yeye amesucceed na ndugu zake hawaja succeed, kwamba yeye nyota yake inang'aa zaidi kushinda ya ndugu zake, yeye nyasi yake imesimama na ndugu zake zimebend zikimuinamia. So years zilipita, Joseph anashindwa hii prophecy ita happen aje? Mashida inampata after ndugu zake wamemchukua wakamuuza, ndugu zake wamemfanyia madhambi, ndugu zake wamemfanyia everything. So alikuwa anajiuliza hii prophecy yenye God alikuwa anasema, badala prophecy ikuje na shida ndio zinakuja. So alikuwa anaulizia God, hata venye ilifikia point ameuzwa na brothers zake kidogo wamuue, okay, lakini the only thing yenye alibaki nayo ni prayer. So unaona amefika kule Egypt pale ameuzwa. Baada ya kuuzwa, alafu ikakaribia sana success yake ikuje. Wakati success yake imekaribia kuja, whatever alikuwa anaota years ago, temptation ikakuja ya mwanamke wa tajiri wake Potiphar, akataka wafanye mapenzi na yeye, lakini alistand up hapa after alijua ni majaribu, na akasema, "I will stand to the ground because of the prophecy yenye God alikuwa amesimamisha kwangu, na hii temptation iwezi nishinda." So akazuia temptation kutokana na mwanamke. So hakulala na mke wa Potiphar na akaingia jela, akakaa jela. Ametoka kwa slavery na akakaa jela. Baada ya kukaa jela, hapo sasa ndio Mungu akaingilia kati because alishinda temptation, na God akafanya prophecy ambaye alikuwa ametabiri kwake ni years ikaweza kutokea kwake just because of one thing, kupita temptation. So right now God anaanza kuwa amekuonyesha kitu about your life. God amekuwa amekuonyesha kitu about something beautiful that's almost happening to you, lakini kitu moja tu inaitwa temptation inaweza kuzuia kupata hicho kitu. So Joseph alivuka temptation na akaweza kupata maisha ambayo amekuwa akiota kuyapata. So right now as we talk, kuna uwezekano mkubwa sana uwe kwa temptation, na hiyo temptation inakutengeneza, inakusharpen kwa kitu kubwa ambayo Mungu alikuwa ameprophesize kuhusu maisha yako. So kuna mambo mengi sana ambayo anafanya prophecy ambayo Mungu anaprophesy kutuhusu isifanyike. Na prophecy Mungu anaanza kuprophesy sasa kwamba utakuwa na maisha mazuri na it happen after 50 years ama it happen after 20 years. The only thing that God needs is patience. Just be patient. Just be patient. And one day God is going to make it happen. Usiende ukibadilisha madhabahu. Leo uko Catholic, kesho uko SDA, kesho uko Anglican, wewe uko kwa makanisa ni kugeuza geuza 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 kwa sababu prophecy haija happen. Mwenyezi Mungu atakucount kama msherati. Usikubali Mwenyezi Mungu akucount kama msherati. Another thing ambayo inaweza fanya prophecy is happen ni ignorance. Okay? Ignorance ni kitu mbaya sana. Okay? Usiwahi ignore. Wakati umeona tu ni the same tu na ile ya kuomba. Wakati umeona tu hiyo kitu, continuously pray about it. Kuna success zingine inakujanga na kutoa. Okay? Wakati Mungu amekuprophesy yes, utakuwa successful, lakini hautoi. Okay? Wakati God anaongelea sana kuhusu kutoa. Let me be clear here. Because the Bible says when you give, you will receive. Now, do not expect to receive, okay, to receive a car yet you don't give. Do not expect kureceive maisha mazuri yet unapata kidogo na uwezi share with your neighbors. So we must be very keen kwa kutoa. Tusiignore, toa wakati uko nayo, and uko na extra and you see a neighbor anaenda kulala njaa, toa and God is going to bless you. So we have temptation of different kind ambazo zinakuja kwa life yetu, na Mwenyezi Mungu ndiye ana allow temptation ikuje so that atusharpen, aone kama we are ready. Are you ready to have a car? Are you ready to own a mansion? Because most of us, we are not ready because tumegrow miaka, lakini spiritually we are children. So God anaona ukipata gari utamuabandon, ukipata gari utakuwa na maringo, ukipata gari kuna mambo ambayo utaanza kufanya ambayo haiambatani na Ukristo, haiambatani na Mungu. Utajipata umeingia kwa macult, Okay, so God anakuzuia with the reason. So God bless you. In case kuna prophecy ambayo Mungu amekuonyesha, please be patient, pray about it and consider all these factors that I've mentioned above. Be blessed.